Wananchi wenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hata wale wanaopata huduma mbalimbali kutoka nje ya mipaka ya nchi yetu katika ukanda wa Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na Afrika ya Kusini na zaidi. Karibuni tena katika taasisi mahususi ya mifupa, ubongo, mishipa ya fahamu pamoja na mgongo. Taasisi hii ambayo iliundwa kwa sheria ya Bunge ya 7 ya mwaka 96 imekuwa inatoa huduma kwa wagonjwa mbalimbali. Wagonjwa wanaopewa rufaa kwa ajili ya kuja kupata huduma zinazoendana na mahitaji yao, lakini vile vile wagonjwa ambao wanakuja kutoka nyumbani moja kwa moja kuja kupata huduma za kibobezi na kibingwa kutokana na aina ya magonjwa walionayo, wengine kwa kupewa rufaa na marafiki zao, wengine kwa sababu tu ya kusikia. Na hapa labda nichukue muda huu kuwashukuru sana waandishi wa habari, vyombo vya habari katika nchi yetu na nje ya nchi vinavyopeleka habari hakika na za kweli juu ya kile ambacho kinaendelea katika taasisi yetu hapa MOI. Kwa muda mrefu sana mtu anapopata rufaa inabidi aje mwenyewe katika taasisi yetu, halafu ajipange foleni wakati mwingine ndiposa aweze kuandikishwa na baadaye kuelekezwa mahali pa kupata hiyo huduma. Lakini katika jinsi siku zinavyozidi kuendelea na jinsi kazi zinavyozidi kupanuka kwa weledi, ubingwa na kazi tunazozifanya hapa, idadi imekuwa ni kubwa sana kwamba wakati mwingine watu hukaa muda mrefu kabla hawajaandikishwa na kabla hawajapewa miadi. Sasa sisi kama taasisi tukaona tujiongeze kupitia kwa wataalamu wetu wa mifumo ya TEHAMA kwamba je, haiwezekani mtu akakaa nyumbani kwake akapewa nafasi ya kuangalia huduma tulizonazo, wataalamu tulionao, halafu yeye mwenyewe kwa ridhaa yake akasema nina mkakati wa kutibiwa, lakini foleni ninayoikuta pale inaweza ikanichukulia muda wangu mrefu sana. Je, hawezi kukaa nyumbani halafu akajiwekea miadi? Kwa kazi hii tumekuwa nayo kama miezi miwili mitatu hivi, na wataalamu wetu walifanikiwa kutengeneza mfumo wa kimtandao kidijitali ambao unamwezesha mtu yoyote mwenye kuhitaji kuhudumiwa katika taasisi ya MOI kuweza kujiwekea miadi yake binafsi kwa kuchagua lini anataka kuja, halafu anaweza kuonwa na daktari gani. Yaani ni ridhaa yake mwenyewe kabisa. Halafu anapewa maelekezo, halafu akishamaliza akifika hapa hakuna swala la foleni, muda wake unapofika anaitwa, anakwenda kuonwa na daktari, halafu anapewa miadi. Kwa tukaona kwa sababu hiyo imekuwa na mafanikio makubwa katika ile trial run tuliokuwa tumeifanya, sasa tuitangaze ili wananchi wajue kwamba kupata miadi ya kuonwa na daktari bingwa au daktari bingwa bobezi katika taasisi ya MOI huhitaji kufunga safari kuja kuweka miadi. Unaweza ukakaa tu nyumbani ukaingia katika mfumo kimtandao kwa kutumia kompyuta, kwa kutumia simu yako ya mkono au hata kwa kutumia tablet. Vishikwambi, kwa kutumia kishikwambi ukajikuta umeingia, alafu ukajiwekea miadi, alafu taratibu wetu ulioko hapo utakupatia taratibu zote mpaka utakapokuja kuonwa na daktari. Uzuri wa mfumo huu ni kwamba uko tayari kufikika masaa 24, siku 7 katika wiki na siku 365 katika mwaka. Na kwa namna hii tunategemea itatusaidia sana kujua tunamtegemea mteja wa aina gani, anatokea wapi, atafika saa ngapi, ili daktari naye ajipange kwa ajili ya kutoa hiyo huduma. Sasa neno la kutumia katika mtandao ni refu kidogo, na hili tutazidi kushirikiana nanyi mpaka tutakapopata kifupi kitakachoweza kumpeleka mtu katika mtandao huo huo. Lakini kwa sasa hivi unaingia tu online appointment system at moi.ac.tz, alafu unaweka stroke appointment, then unaweka stroke, unaishia pale kupitia katika ile tovuti ya MOI ambayo ni www.moi.ac.tz.
Kwa kuanzia tutaanza hapo, na hii itakuwa inarudiwa katika mbao za matangazo, katika vyombo vya habari kupitia kwenu kwenda kwa wananchi wote, ili wote waweze kufikiwa na huduma hii kwa urahisi mahali popote. Anachohitaji ni kuwa tu na muunganiko na mtandao. Na kwa hali hii napenda niwashukuru sana kuwa sehemu yetu ya kufanya mabadiliko ya kimkakati ya kuwapelekea huduma wananchi pale walipo kwa urahisi na kwa gharama ambayo wanaweza wakaimudu, badala ya kusafiri kuja mpaka kwenye taasisi, kuandikishwa, kuambiwa kwamba daktari huyu leo hayupo, atakuwa siku fulani, alafu njoo wakati huo ujiandikishe, ndipo sasa utakapopata huduma. Ni mitatu kwa wingi sana. Lakini ukumbuke kulikuwa na kuunda alafu na kufanyia majaribio, ili tunajaribu kuangalia kama je, tulivyounda unafaa kutumika jinsi ulivyo au kuna marekebisho ambayo yanatakiwa kufanyika. Kwa hiyo kwa wataalam tulionao hapa, siku za kuunda na pamoja na kujaribu ni miezi 3 tuseme. Tunapokea kati ya wagonjwa 500 mpaka 800 kwa siku, na hawa wanagawanywa katika madaktari wote wanaokuwepo katika siku hiyo kule kliniki. Tunategemea baada ya kukamilisha ili jengo ambalo linajengwa pamoja na ile sehemu iliyokuwa inaitwa Tumaini Hospital, tutakuwa sasa na uwezo wa kupokea wagonjwa kati ya 1000 mpaka 1500 kwa siku. Wagonjwa wote hawa wanaweza kuhudumiwa na madaktari mabingwa na mabingwa bobezi katika taasisi yetu kila wanapohitaji. Kitakachotokea tu sasa ni kwamba tutakuwa na ufanisi mkubwa zaidi, kwa sababu mtu atakuwa anajua mimi miadi yangu ni ya saa 4, kwa nikifika saa 3 nitakuwa natumia hii saa 1 kwa ajili ya kujiandikisha na kurekebisha, lakini muda utakapokuwa umefika nitaona na daktari. Au naweza nikafanya mambo yote katika mtandao, nikifika tu nasubiri kuitwa jina langu ambayo haiwezi kuchukua zaidi ya dakika 5, anaona na daktari wake halafu anaondoka. Kwa lugha nyingine, ule mkusanyiko wa wagonjwa wanaokaa pamoja kusubiri kuona na daktari, mtu anakuja hapa saa 11 asubuhi alafu ana miadi ya mchana, tunategemea kama utakuwa umeondoka, kwa sababu jinsi siku zinavyoendelea ndivyo watu watakapokuwa na imani na uhalisia wa miadi watakao wameiweka katika mtandao bila kukosa. Na labda niongeze kidogo hapo, inawezekana kabisa, kwa sababu madaktari hawa ni binadamu, leo mtu anataka kuonwa na Dr. Y, halafu anakuja hapa Dr. Y amepata dharura binafsi. Mfumo wetu utakuwa na nafasi ya kumuuliza kama je, anaweza akaona na daktari mwingine mwenye ujuzi na weledi na maadili kama yule aliyekuwa anamtaka, au atataka tu aahirishe asubiri mgonjwa yule yule. By the way, hii inafanyika mgonjwa kabla hajaja. Kwa hiyo tutakuwa na uungwana wa kumwambia mtu kwamba daktari wako uliyekuwa umuone leo amepata dharura, hata kuwepo kama tulivyoahidi, lakini kuna daktari wengine wenye uwezo wa namna ile, je, tukupatie huyo? Kwa mtu akisema ndio, atapewa daktari ambaye ana weledi na ujuzi na uwezo wa kutoa huduma kama daktari yule yule. Kwa hiyo tuko tayari na tunawakaribisha sana wa wale ambao wanahitaji kupata huduma katika taasisi yetu kwa njia hiyo. Utakuwa na uwezo wa kumweleza mtu gharama atakayoingia kwa kuchagulia daktari anayetaka kumuona kwa siku ile au kwa namna nyingine. Kwa sababu wagonjwa watakao wanakuja hapa, kutakuwa na wagonjwa ambao wamepewa rufaa na wale ambao kwa ridhaa yake mwenyewe anaona tu kama kuliko nizunguke zunguke mpaka rufaa, nataka niende pale moja kwa moja. Kwa sababu katika taasisi yetu tunapokea wagonjwa wa namna tatu: wagonjwa wanaokuja hapa kwa ajili ya rufaa, wagonjwa ambao wanakuja kutoka nyumbani, alafu na wagonjwa wa kimataifa, yale wale ambao wametoka nje ya nchi. Hilo swali linajibiwa hapo hapo katika swali lako, kwa sababu tayari tunafahamu uwezo wetu, lakini uwezo huo hauna maana kama madaktari wote wanaacha kufanya kazi zao kwa ajili ya kushughulikia wale wagonjwa.